Mtazamaji, tena ni siku nyingine. Leo nimesema tena tuje na mada nyingine tena, kwa sababu kuna watu wamenitafuta baadhi wakaniambia wanataka wajue ni jinsi gani mtu anavyoingia kwenye uchawi. Aidha iwe anataka au hataki, lakini ni jinsi gani mtu anaingia. Leo niko na mtaalamu pia hapa atatuelezea hizo ni kwa sababu gani hizo hatua, yani kwa nini mtu anaingia kwenye uchawi na kwaje mpaka mtu anajikuta ameshaingia kwenye uchawi. Basi tumsikize tena kwa leo hii somo letu.
Jinsi ya kuingia kwenye uchawi, kuna uchawi nao kama uganga, yaani kuna wakulisi, kuna wa roho mbaya. Wakati mwingine mtu unaingia kwenye uchawi kutokana na umeamua kuwa na roho mbaya na chuki na watu, sasa una uwezo wa kuwafanya, maanake unaingia kwenye uchawi, yani nguvu yako kubwa inakuwa uchawi.
Yaani maana yake mtu anaenda kununua uchawi, sio?
Yeah, mtu anaenda kununua uchawi. Yaani unajua kuna mambo mengi mtu kutokana na hasira zake na leza kadhulumiwa. Kimfano kama kuna mwaka kuna mtu mmoja hapa Dar es Salaam maeneo ya Kunduchi alizulumiwa miaka ya nyuma nyuma, kuna mtu mmoja wa Zanzibar alizulumiwa jahazi lake la sukari. Yeye alimtengeneza papa. Unaona uchawi wake, alienda kununua uchawi Kenya huko Lamu huko. Alienda kumtengeneza papa. Papa akaambiwa huko lete mfuko wa simenti. Akaleta mfuko wa simenti kutoka Tanzania kupeleka huko, akatengenezwa papa. Huyo papa alikuwa amri mtu mwingine yoyote, ni wale waliohusika kwenye kuiba sukari yake.
Sasa ina maana huyo aliyeenda kununua uchawi baada ya kutumia ule uchawi muda kutengeneza papa na akawa anakula watu waliomdhulumu, uchawi wake unaishia wapi? Akishamaliza ile issue yake au ndo anaendelea kuwa mchawi moja kwa moja?
Uchawi huo una manuizo. Uchawi huo una manuizo kwa sababu umegazibika na lile jambo lako ulilofanyiwa. Utanuia lile jambo lako, utasachi wale watu wako. Wakishamaliza unakuwa umeisha. Halafu kuna uchawi wa kuingizwa, unataka uwe mchawi sasa wa kifamilia. Kimfano bibi mchawi, shangazi mchawi, babu mchawi, baba mchawi, mama mchawi. Kwa maana hiyo kule kwenye uchawi wanapeana majukumu. Kimfano bwana mtangazaji hapo, wewe mchawi, unataka umri wako unakwenda. Je, ukishakufa uchawi unataka alisi nani? Nataka alisi mjukuu wangu, mtoto wa mwanangu, au nataka alisi mwanangu. Sasa yule mwanao tukimwambia hivi hawezi kukubali, inabidi ashawishiwe kiuchawi. Sasa pale wataanza hatua za kwanza, watakuja watakuchanja chale. Wakisha kuchanja chale, wachawi wote utakokuwa unazunguka wewe watakujua huyu ameandaliwa kuingizwa kwenye uchawi. Utakuwa wanakutumia hali ya kuwa mwenyewe usingizini, lakini unakwenda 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 mpaka mwisho wa siku. Sasa wanakukabili, wanaandaa kikao chao cha wachawi na nyama yao ya wachawi. Na nyama ya wachawi wengi tunazijua nyama za wachawi sio za kuku wala za ng'ombe, tunazijua nyama za wachawi.
Zipi hizo hizo?
Ingawa sitaki nizitaje hapa, lakini nyama za wachawi zinajulikana. Kwa sababu wachawi wanakula nyama ya binadamu, ndio nyama yao kubwa.
Wewe binadamu wanakuwa wamemtoa wapi? Au ni watu waliokufa wanachukua binadamu mpaka akaliwe nyama?
Wachawi wana mambo mengi, wachawi wana mambo mengi, wachawi wana mambo mengi, na ndio maana wakati mwingine wanasema mwaka huu tunataka ili jukumu ni lako bwana fulani, utoe damu yako, tufanye sherehe ya mwaka, tukupe cheo. Sasa utoe damu yako maana yake utoe moja ya mtu kwenye familia ya kwako. Kwa maana hiyo kwenye swala la uchawi pale vile vile nao sasa mimi unawaambia wenzako, mimi namtaka mjukuu wangu, lakini mjukuu wangu namjua, nikimwambia hawezi kukubali. Sasa hapo wakikuanza kukuchanja chale, wakikuandaa kuwa mchawi, hata kama ulikuwa na madigrii, hata kama ulikuwa na maelimu, hata ulikuwa kama ulikuwa na biashara zako, wanakutoa kule, wanakuingiza kwenye imani yao, mwisho wa siku unakuwa mchawi, unaandaliwa kuwa mchawi.
Hiyo ni namna ya kurisishwa, sio?
Ni aina ya kurisishwa.
Kwa hiyo ya kwanza sema ni aina ya mtu ana roho mbaya au ni mtu ameamua kunuia jambo lake, anakuwa mchawi kutimiza kitu fulani, kikishaisha basi.
Jambo lake. Lengo lake, maanake uchawi ule utasachi kulingana na, kimfano mimi nimeibiwa. Nimeibiwa tu mali zangu halali, lakini siwezi kumtambua mwizi. Muda unakwenda, au mwizi namjua lakini ushahidi sina. Sasa nikienda kwenye uchawi nataka mganga ataniuliza. Tena wakati mwingine ananitajia kabisa, mchawi wezi wako ni fulani na fulani na fulani na fulani na fulani. Unataka tuwaloge wawe wenda wazimu, tuwaue, tuwafanye vipi?
Sasa wakati mwingine mali kama zipo, mganga asema mali zipo, mimi naambia nataka wabebe mali walete, na kweli tutaona watu wanabeba mali wanaleta. Wakati mwingine mali zinakuwa zipo, anakwambia mimi nao nataka wawe wendawazimu. Wakati mwingine watu wanafika mbali wao wafe kabisa. Kwa maana hiyo kitatengenezwa kitu pale, kitanuiwa, kitatengeneza kitu, na kitu kitachotengenezwa hapo ndo tunakuja kinaitwa majini, jini baya. Maana kuna jini mzuri shetani na jini mbaya wa kutengeneza. Huyu jini mbaya atatengenezwa kulingana kunuia tukio. Kimfano mganga ataniambia hao walioshiriki kwenye wizi kwako ni watano. Huyu unamjua? Kwa vile nitaonyeshwa kwenye kioo pale nitasema huyu namjua, huyu jina lake nani? Huyu Fatuma. Huyu jina lake nani? Huyu Mariamu. Huyu jina lake nani? Juma. Huyu jina lake nani? Huyu jina lake nani? Basi litatengenezwa jini kunuia wale watu watano. Watapata madhara aina hii moja. Kama kifo atakufa kifo cha aina moja, kama kuumwa ataumwa ugonjwa aina moja.
Na mfano labda mmoja akienda kwa mtaalamu wa anayezidi ile aliyotengenezewa, watapona wote au atapona mmoja?
Mmoja akienda kwa niaba yake au kwa niaba ya wenzake wote.
Kwa niaba yake, kila mtu ameamua kujihangaikia kivyake.
Sasa ndani ya kile kitu kinachotengenezwa, kama walishakuibia, kwa sababu wakati mwingine hata wezi wanaenda kwanza kwa mtaalamu. Mtaalamu atakwambia hawa wezi kabla kuiba kwako walishafanya kitu fulani na fulani, tuanze kuvunja hii ngome kwanza aliyefanya, alafu ndo tuwaloge.
Sawa, yani nimeshaiba, nimeshalogwa. Nikaenda niko na wenzangu wote tumeumwa ugonjwa mmoja kwa sababu ni jini mmoja kaja. Mimi nikifanikiwa kumtoa yule jini kwangu kwa kupitia kwa mtaalamu mwingine, yule jini labda tumuue huyo jini. Yule jini atakufa kwangu peke yangu au na atakufa kwa sababu si jini mmoja kaingia kwa watu wote. Atakufa kwangu peke yangu au atakufa kwa wote? Kwa sababu tayari nimeshampelekea, nimeshaenda kwa mtaalamu.
Jini ni kama kiupupu. Kiupupu kikiwasha hapa, ukikuna kikikatika kikitua hapa kinakuwa kingine. Kikikatika kikitua hapa kinakuwa kingine. Lakini kilikuja kiupupu hichi, jini anatengenezwa moja, ananunua watu watano. Kwa maana akisambaa yule anagawanyika kwenye nafsi tano. Na ndio maana kila mtu atamkamata mahala pake. Huyu atakamatwa hapa, huyu atakamatwa. Sasa wakati mwingine anaweza kwanza akaenda kwa mganga, lakini wa kwanza akafa, wa pili akafa, wa tatu akaenda kwa mganga. Kama kutatokea save, ile save itakuwa ni ya kwake yule aliyoenda kwa mganga. Na wakati mwingine mganga anaweza kwambia huyu tayari huyu amechelewa kwa sababu hao waliiba na tayari walikuwa watano, wenzake watatu washakufa, na huyu hapa alipofikia hawezi tena kupona. Au kupona kwake mrudi kwa mtu mwenyewe, watakwambia aliiba kwa nani.
Na huko alikuwa kuna option kwa muda sahihi anao muda wa kukufanyaje, kukusamehe, yani ili usife. Umeisha. Kuna hiyo nani pia kwa mtu ambaye mmemuibia mwenyewe sasa.
Kuna uwezekano huo kwa sababu kumloga mtu ni moyo wako kuchafukwa. Na hapo hapo ukiamua kusamehe na kulingana na mganga mchawi yule alivyokuandalia ule uchawi, unaweza ukarudi kama mganga, bwana huyu amekuja kwangu amekiri, katika wale watu hao huyu amekiri kweli ameniibia na amekubali kunirudishia mali zangu, kwa maana naomba umwague.
Sasa hapo kwenye naomba umwague. Hamna mganga labda kusema kwa huu muda sasa tayari ishafika mambo hatuwezi kumuagua tena.
Wakati mwingine inafika hiyo, mganga anakwambia sina uwezo huo tena. Na wakati mwingine anasema mganga anasema ili nimwague haya masharti mengine, makubaliano mengine mapya, kwa sababu kuna vitu vinatakiwa vifanyike, kwa sababu nilitumia nguvu kubwa kutengeneza uchawi, sasa inabidi tutumie nguvu kubwa kuua uchawi.
Sio kwamba ni uchawi wake anauamrisha tu kwamba bana hapo stop.
Au kwa sababu uchawi ni mashetani. Wakati mwingine ni kimfano kama bunduki, anayeunda bunduki sio kama yeye mwenyewe haiwezi kumuua kwa sababu yeye kaiunda. Ikishakugeukia hata wewe mwenyewe haikutambui kama wewe ndio umeiunda. Kwa maana inakuwa silaha. Ile ni silaha kwenye matumizi haichagui.
Kwa hiyo namna ya kuwa mchawi ni hiyo pia, ni mtu amekuibia unaenda kumtafutia uchawi. Na namna nyingine ya kuwa mchawi ni ipi?
Huo.
Maana ushataja mbili hapo.
Na nimetaja kuna uchawi wa kulisi,
Umetaja uchawi wa kurithi na wa kufuata, wa kutafuta ili ufanye kitu fulani.
wa kutafuta huo kwa jambo lako. Alafu kuna uchawi wa roho mbaya. Roho mbaya unaamua tu, mimi sitaki bwana mtangazaji awe mtangazaji, ananiuzi shughuli zake, analinga na shughuli zake za wivu.
Yaani wivu tufanye.
Wivu. Sasa wivu, yani utamkatisha vipi ndoto zake, utamfanya vipi asiendelee na kitu anachokifanya? Ndio unamchukia, mwisho unaenda kumtafutia uchawi. Kama unao unautumia, na kama unaenda kabisa, bwana mimi fulani kutokana na hivi na hivi na hivi, ana malingo sana, niko tayari unaambia mganga gharama yote, huyu mtu sitaki aendelee na hiki kitu. Hiyo ni upo uchawi wa aina ya tatu.
Bana mtazamaji, nadhani hapo umejifunza kitu sana kuhusiana na uchawi wa aina hii. Ni matumaini yangu kwamba unaendelea kupata vitu vingi sana, masomo mengi sana. Kikubwa cha kwanza cha kufanya ni kusubscribe katika chaneli hii.